Bunduki kutokea Arusha mpaka Dar. Anaitwa DAVIZO, nakuaje mzee?
Inakuwaje bla?
Mission yaje?
Good kabisa, mambo yanaendaje?
Kabisa.
Fresh kabisa.
Yaani kipindi unakuja unasema yule Arusha boy, makoti kibao.
Yani hata kama kuna joto, yani hatusikii joto, tunavaa tu yani.
Hauna noma kabisa.
Yani kama ni kitu fulani, yani tunapenda masweta yani.
Nakubali.
Yeah.
Mission yaje lakini?
Good kabisa, good.
Kabisa.
Yeah man.
Arusha umetoka lini?
Nimetoka kama J3 hivi.
Jumatatu.
Yeah man.
Umetuletea mzigo mpya eh?
Yeah man, kabisa.
Mzigo huu unaitwaje? Maana vishindo tushazoea. Kwa hiyo huu ni upi sasa?
Au yani ni mzigo mzuri, yani mzigo ambayo ni mzigo wa sokoni, yani mzigo wa sasa hivi, mzigo unaitwa Sedere.
Sedere.
Yeah, yani Sedere.
Nice.
Yeah.
Nimeona unamshirikisha
Mtu fulani hivi. Yeah, mzigo unaitwa Sedere. Inaenda kwa bombo pole. Mzigo inaitwa Sedere. Nimemshirikisha Gigi.
Mani Kiki Mahela.
Yeah man. Yeah, Gigi Makiki yuko hapo. Ni Afro dancehall. Ni mziki ambao kila siku uko mjini mziki unasikika, yani sio kwamba yani ni kitu kipya, yani kitu ambacho kipo kitafanya vizuri. Yeah.
Kwa nini Gigy Money mwanangu? Kwa sababu warembo wapo wengi, au kama ni collab tungeweza kufanya na mtu mwingine pia.
Yeah, actually. Nadhani kutokana na personality yake na the way anavyojiweka song, kadhani kwamba kwenye hiyo nyimbo itakuwa kipaumbele, kwa sababu unajua kila mtu kuna collab zimetoka yani za watu kama Dem na Men recently new, labda Gusanisha imetoka, zimetoka collab nyingi za yani mwanaume dem, mwanaume dem. Kwa hiyo na nilivyomfikiria Gigi nikaona kwamba nahitaji kitu tofauti na wale wengine walivyofanya.
Yeah.
Yeah man.
Nice.
Yeah.
Na track hii hapa inapatikana kwenye platform zote, si ndio?
Yeah, inapatikana platform zote, Boomplay, Spotify. Actually video iko YouTube kwa jina la DJ DAVIZO.
Yeah.
Yeah man. Sedere
Hili hapa mimi sinaliona ile goma lenyewe hili hapa la juu liko juu kabisa hili hapa.
yeah, liko juu kabisa yani ni lipya, yani brand new yani pia so hicho kio sio cha kukosa kuangalia kwa kweli, ni kio kizuri.
Nice. Nice.
Yeah man.
Nzuri sana. Sema kwenye game watu wanasema umemwona huyo DJ DAVIZO kama anakuja hivi afu ataki, yani kama anafanya for fun hivi eh?
Amna nafanya for real yani.
Yeah.
Yeah, nafanya yani kwa sababu niko mbali na mji sometime. Labda nafikiri watu ndio wanahisi kwa sababu game nowadays watu wanataka ukae hapa hapa, kwa mfano mjini, lakini mi naona nitachelewa, lakini nakuja kwa sababu of course Arusha sasa hivi na Dar es Salaam sio mbali, kuna mawasiliano na tukifuatilia game, ndio maana kuna game la Nairobi, South Africa, watu wanafuatilia game mpaka South Africa, mpaka Ulaya, Nigeria, Jamaica, watu wanafuatilia. So naona kama the same yani, lakini ni mentality zetu ambazo namna watu wanavyonani. Yeah.
Mziki unaofanya una utofauti kidogo na vile ambavyo watu wameizoea Arusha kwenye map, umeona? Yaani watu washazoea Arusha, yani ni wanakaza dunia, lakini unapiga reggae dancehall fulani hivi. Watu wa Arusha wanaielewa hii.
Yeah man, sana sana. Actually, yani watu wa Arusha wanapenda muziki yote.
Okay.
Yeah man, wanapenda bongo flavor, wanapenda hip hop, of course, wanapenda dancehall, wanapenda muziki ya nje. Yeah.
Ai, hamna noma kabisa.
Yeah, kuna crowd tofauti. Nadhani hata huku kuna wapenzi wa muziki tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kule ni hivyo hivyo kwamba kuna watu wanapenda hivi, kuna wengine wanapenda hivi, kwa hiyo categories. Kwa hiyo na mimi na believe kwenye ile category ambayo nipo kuna wapenzi wengi.
Huu mziki ulikuwepo hapa Bongo, kuna washikaji walikuwa wanaufanya. Sema kama wameupotezea hivi, huenda haulipi sana eti.
Amna unalipa kwa sababu au ambao walipotezea, ndio maana sasa kuna wengine wakajaribu kuingia kwenye ule mziki ambao Bongo Flava ilikuwa hivyo zamani. So sasa hivi kuna watu kama wamefanya dance kwenye ambao ni watu walikuwa wanafanya Bongo Flava. So ni mziki ambayo ni unahitaji mabadiliko, lakini ni ule ule unahitaji kuwa creativity more ili usibaki pale. Lakini ni kwa sababu sasa hivi mziki umechanganywa asili yetu na mziki mwingine pale. Kwa hiyo inahitaji ufanye kwa ubunifu Kwa ubunifu wa hali fulani ambao unatokea nyumbani na kuingia kwenye muziki.
Nice.
Ndio.
Sema sedere maana yake nini?
Sedere, kitu kizuri ama mtu mzuri ama yani yeah, ama kitu fulani hivi kizuri yani kama sanchi.
Kali yani. Ah, sasa wewe umeona mimi nusu nimwambie umeona yule Mula sedere yule. Kumbe sedere kwa ajili ya wanawake tu.
Yeah man, yani yeah, yani yeah, of course, yani sio yani kitu kizuri, yani unaweza kusema mzuka ni sedere, kwamba ni sedere bia, yani kwamba mkazuzu, kwamba yani tuko yani ni good, yeah.
Kwa ajili ya kazi ndefu za kwenda. Da. Nasa tu. Nakubali mzee wangu. Production amefanya nani? Video na audio?
Production amesimamia Goncha Beats kutoka Wanene.
Wanene.
Video production amesimamia jamaa mmoja yuko East Africa, nafikiri anatoka Uganda, lakini nakutana naye Dar es Salaam, huwa anafanya kazi zake pia Kenya, anaitwa Jordan Hilton. Yani director ambaye amesha direct nafikiri video za watu pia hapa kadhaa na sehemu zingine duniani.
Nice.
Yeah.
Hasa Davizo, mimi natamani kufahamu pia 2020 ndio hii hapa imeanza. Nini malengo, nini umepanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale washikaji ambao walikuwa wanasema wewe kama unatudanganya unakuondoka wewe, sasa hivi waona kwamba sasa hivi kweli umeamua.
Yeah, kwa sasa hivi nimeamua niko home, nimefocus na muziki wangu, au sio? So watu wategemee kuona vitu vizuri hapo mbeleni tu, yani tit for tat.
Nah.
Yeah man.
Management tunayo, hamna noma kabisa.
Management by me of course, Bunduki Music, lakini vitu vinakuja. Yeah, kama hivi vitu vizuri.
Nice.
Yeah man.
Tutegemee pia collab nyingine.
Yeah, tutegemee collab nyingine wasanii wa hapa na nje. Yeah.
So far wenje tayari tushafanya au ndo tuna plan za
Yeah, mipango ipo tayari. Yeah man.
mshikaji mwingine ambaye tayari tumeshafanya naye kazi na pengine inaweza katoka soon?
Sitapenda kusema sasa hivi kutokana kuna kitu kipya hapo sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nataka sasa hivi mashabiki wangu wa focus kwanza na ngoma mpya, waende pale YouTube wa subscribe ama sio, na pia waenjoy muziki mzuri ya Sedere.
Sedere. Kubwa sana.
Lakini soon yani project nyingi zinakuja na ni project nzuri, ubunifu wa hali ya juu.